بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله. رد إلينا أرواحنا وعافانا في أبداننا وأذن لنا في ذكره. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. ثم أما بعد، tunahitimisha leo mlango wa 49, باب إجراء أحكام الناس على الظاهر وسرائرهم إلى الله تعالى. Mlango unaozungumzia kuwahukumu watu kwa dhahiri zao na yale asiri yaliyopo mioyoni mwao tunamwachia Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaanza na hadithi ya tano ambayo ni sawa na nambari 394 kwenye baadhi ya nusakh kuanzia mwanzo wa kitabu. Qala wa an Jundub ibn Abdullah radhiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بعث بعثا من المسلمين إلى قوم من المشركين، وأنهم التقوا، فكان رجل من المشركين إذا شاء أن يقصد إلى رجل من المسلمين قصد له فقتله، وأن رجلا من المسلمين قصد غفلته. وكنا نتحدث أنه أسامة ابن زيد، فلما رفع عليه السيف قال لا إله إلا الله فقتله. فجاء البشير إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فسأله وأخبره حتى أخبره خبر الرجل كيف صنع، فدعاه فسأله فقال لما قتلته؟ فقال يا رسول الله، أوجع في المسلمين وقتل فلانا وفلانا وسمى له نفرا. قال وإني حملت عليه. فلما رأى السيف قال لا إله إلا الله. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أقتلته؟ قال نعم. قال فكيف تصنع بلا إله إلا الله إذا جاءت يوم القيامة؟ قال يا رسول الله استغفر لي. قال وكيف تصنع بلا إله إلا الله إذا جاءت يوم القيامة؟ فجعل لا يزيد على أن يقول كيف تصنع بلا إله إلا الله إذا جاءت يوم القيامة. رواه مسلم. حديث يعني بوكي الإمام مسلم في صحيحه. نهي حديثي inafanana na hadithi ya 393, hadithi iliyotangulia kabla ya hii, ambapo msimuliaji wa hadithi hiyo ni Usama ibn Zaid radhiallahu anhuma. Hapa msimuliaji si Usama, ni Jundubi ibn Abdullah, lakini kadhia inafanana, ijapokuwa kwenye riwaya hii kuna baadhi ya ziada ya maelezo kama tutakavyoona hivyo insha Allahu taala. An Jundub ibn Abdullah radhiyallahu anhu, hadithi inapokelewa na Jundubi ibn Abdullah radhi za Allah zimfikie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuwa mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala, ba'atha ba'than min almuslimin, alituma kundi la Waislamu, kundi ambalo ni jeshi kulielekeza sehemu fulani, ila qaumin min almushrikin, kwenda kwa watu fulani katika washirikina. Wa annahum iltaqaw, na haya makundi mawili kwa bakhti yalikutana na mashambulizi yakaanza. Qala fakana rajulun min almushrikina idha arada an yaqsida ila rajulin min almuslimin qasada lahu faqatalahu, ikawa mmoja katika washirikina anapotaka kumhujumu Muislamu basi anamuelekea, anamvamia na anamuua. Hata kama huyo Muislamu hana maandalizi, inawezekana akamvizia tu, anapokutana naye anamuua.
Yule anayemkusudia hasa. Qala wa anna rajulan min almuslimin qasada ghaflatahu, lakini mtu mmoja katika Waislamu naye akamvizia huyo mshirikina ambaye alikuwa ni uaua mno, alimtafuta akawa anataka kumshambulia. Wa kunna natahaddathu annahu Usamatu ibn Zaid, na wakati tunasimuliana hii habari tulikuwa tunamtaja huyo Muislamu aliyemtafuta huyo mshirikina amshambulie kuwa ni Usama ibn Zaid. Watu walikuwa wanasema kuwa mtu huyo ni Usama ibn Zaid radiyallahu ta'ala anhuma. Qala falamma rafa alayhi sayf, alipomuinulia panga, yani Usama alipomuinulia panga huyo mshirikina ili amuue, qala, akasema mshirikina la ilaha illa Allah, ikawa ni ishara kuwa ameukubali Uislamu na ameingia katika Uislamu, lakini tayari ameshaliona panga la mauti. Faqatalahu, pamoja na hayo Usama akamuua. Faqatala ar-rajula. Fajaa al-Bashiru ila Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, toa habari akaja kwa Mtume alayhi salatu wasalam ili kumsimulia jinsi mambo yalivyojiri katika mapambano. Fasalahu wa akhbarahu, bwana Mtume akawa anamuuliza na huyo anampa habari, hili limetokeaje, limetokea hivi, imekuwaje, imekuwa hivi. Hata akhbarahu khabara ar-rajuli kayfa sana, mpaka ikafika wakati huyu mtoa habari akamweleza Mtume alayhi salatu wasalam kilichofanywa na huyo bwana ambaye ni Usama ibn Zaid. Fadaahu fasalahu, bwana Mtume akaagiza aletwe Usama ibn Zaid, akaja kumuuliza. Faqala, akasema lima qataltahu, kwa nini ulimuua? Huyu bwana alisema la ilaha illa Allah kwa mujibu wa maelezo niliyopewa, lakini pamoja na hivyo ulimuua. Aqataltahu, sasa kweli, au lima qataltahu, kwa nini umemuua? Faqala ya rasul Allah, Usama akamweleza Mtume alayhi salatu wassalam, ewe Mtume wa Allah, aujaa fi almuslimina, amepitisha kipigo sana kwa Waislamu, amewaumiza mno Waislamu. Waqatala fulanan wa fulanan, ameua fulani akamuua fulani. Wasamma lahu nafaran, akamtajia orodha ya watu ambao waliuliwa na huyo bwana, alimuua fulani na fulani na fulani, biasmaihim, kwa majina yao. Qala inni hamaltu alayhi, na mimi nikamshambulia, kwa kuwa alikuwa naye anashambulia mno safu ya Waislamu. Falamma raa saifa, lakini alipoona panga liko juu ya kichwa chake anataka kuuawa, qala la ilaha illa Allah, kabla sijamshambulia akasema la ilaha illa Allah. Kwa hiyo alikuwa anatoa hii picha kuonyesha kwamba yani, mimi nimemuua baada ya kutambua kuwa si mtu mbaya, na la ilaha illa Allah aliyoitamka ameitamka baada ya kuwa ameshaona upanga wa mauti. Ni kama vile anajaribu kutoa taswira ili hata mtume aone kwamba huyu pamoja na la ilaha illa Allah alikuwa na haki ya kuuliwa, kama aliwaua Waislamu baada ya kuwa kashaona mauti ndo anasema la ilaha illa Allah, kweli ana haki ya kuuawa. Ni kama vile Usama ibn Zaid katoa hii picha ili apate jibu hilo. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini bwana mtume akasema akataltahu, kweli ulimuua? Akarudia tena, yani kweli kasema hayo maneno na hilo ndilo alilolifanya, kaua kaua kaua. Lakini hata baada ya kusema la ilaha illa Allah ulimuua kweli Usama? Qala na'am, Usama akasema ndiyo nimemuua. Qala fa kaifa tasna'u bila ilaha illa Allah idha ja'at yawm al-qiyamah, utaifanyaje la ilaha illa Allah itakapokuja siku ya Kiyama? Kaifa tasna'u bila ilaha illa Allah idha ja'at yawm al-qiyamah, utaifanyaje la ilaha illa Allah itakapokuja siku ya Kiyama? Naam, umemuua, lakini umemuua baada ya kuitamka la ilaha illa Allah, ishara kwamba ameingia katika Uislamu. Manake wewe umemuua Muislamu bighairi haq. Utakuja kuulizwa siku ya Kiyama, kwa nini Usama ulimuua mtu ambaye alitamka la ilaha illa Allah? Ulikuwa na ujasiri gani? Na mtu anayesema la ilaha illa Allah, yani Muislam ni masumu dam illa bihaqi lislam, Damu yake inatunzwa, inalindwa, isipokuwa anapofanya lile ambalo katika Uislamu linaihalalisha damu yake. Na hayo yanayohalalisha damu ya Muislamu yanajulikana, na hajalifanya hilo. Kwa nini umemuua? Utaiambiaje la ilaha illa Allah itakapokuja siku ya Kiyama? Qala ya Rasul Allah istaghfir li,
Akasema ewe mtume wa Allah niombee maghfira. Ikambainikia kwamba alichofanya sio haki, sio sahihi.
Qala wa kaifa tasna'u bi la ilaha illa Allah idha ja'at yawm al-qiyama, naweza kukuombea maghfira, lakini la ilaha illa Allah ya huyu bwana utaifanyaje itakapokuja siku ya Kiyama? Faja'ala la yazidu ala an yaqul kaifa tasna'u bi la ilaha illa Allah idha ja'at yawm al-qiyama. Mtume akawa hazidishi kwa kusema utaifanyaje la ilaha illa Allah itakapokuja siku ya Kiyama. Hadithi na faida kadhaa, miongoni mwa hizo ni ile ambayo inanasibiana na mlango kwamba tunawahukumu watu ala dhahir. Atakayetamka la ilaha illa Allah tunamhukumu kuwa huyo ni Muislam, na kama katika moyo wake kuna tofauti na hivyo, basi hisabu yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kwa mapana zaidi, anayedhihirisha khairi tunamhesabu kuwa ni mtu wa khairi, na anayedhihirisha shari tunamhesabu kuwa ni mtu wa shari, na kama ni kinyume na kile kilichopo moyoni, basi Allah ndiye anayejua, na hukumu za yale yaliyofichika iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika ni uzito wa la ilaha illa Allah, uzito wa kalimatu tauhid. Na zimekuja hadithi kadhaa zinazoonyesha uzito wa hadithi au wa neno hili, na huenda mbeleni tutakutana na hadithi mfano wa hizo. Na katika uzito huo kwamba anaitamka tu la ilaha illa Allah hahitaji tena tumpekenyue moyoni mwake, yani huyu inawezekana kaisema kweli au kuna mambo tunataka apate, kuna maslahi anayatafuta katika Uislamu. Kama ana maslahi yake huwa wa rabbu, lakini madamu ameitamka la ilaha illa Allah akiashiria kwamba anaukubali Uislamu, sisi tunatosheka na hiyo la ilaha illa Allah, sababu amekuja na neno adhim. Kama tutamkataa pamoja na la ilaha illa Allah, maana yake tunaikataa la ilaha illa Allah. Itakuwaje aitamke la ilaha illa Allah, sisi tusimkubali ile hali yeye ni mkweli katika la ilaha illa Allah? Itakuwa tumempinga na kumkataa Muislamu mwenzetu. Lakini vile vile katika yale yanayotokana na la ilaha illa Allah, kama alivyosema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, anayetamka la ilaha illa Allah atakuwa ameilinda damu yake, ameilinda mali yake, isipokuwa kwa haki ya Uislamu. Hata kama itatokea picha mfano wa hii picha ya Usama ibn Zaid, unataka kumshambulia asiyekuwa Muislam au unataka kumfanyia chochote fulani kwa kuwa tu si Muislam, hata kama ndiyo tayari unataka kumfanyia, lakini akaitamka kalimatu tauhid, unatakiwa uache kumfanyia, wala usiseme labda ameyatamka haya kwa sababu anaona anataka kufanyiwa kitu fulani. Madamu hicho kitu alifanyiwa kwa kuwa si Muislam au anataka kufanyiwa kwa kuwa si Muislam, na kama ingekuwa Muislamu asingefanyiwa, basi anapoitamka kalimatu tauhid, hata kama ndio tunataka kumfanyia, tunatakiwa tuache, kwa sababu tayari ameshakuwa ndugu yetu, amekuwa mwenzetu. Hapa ukiangalia dhahiri ya hili tukio kwa akili tu ya kawaida, unaona kama vile Usama ibn Zaid alipatia kumuua huyu bwana, sababu akili ya kawaida inaonyesha kwamba huyu alisema la ilaha illa Allah ili ajikinge na upanga, ndiyo akili ya kawaida. Lakini madamu kaitamka hiyo la ilaha illa Allah, Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anatutaka tuondoe huo uelewa wa kawaida, tuipe heshima kalimatu tauhid la ilaha illa Allah. الحديث الأخير، حديث يميشو، عن عبد الله بن عتبة بن مسعود قال: سمعت عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول: إن ناسا كانوا يؤخذون بالوحي في عهد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وإن الوحي قد انقطع، وإنما نأخذكم الآن بما ظهر لنا من أعمالكم، فمن أظهر لنا خيرا أمناه وقربناه وليس لنا من سريرته شيء، الله يحاسبه في سريرته، ومن أظهر لنا سوءا لم نأمنه ولم نصدقه وإن قال إن سريرته حسنة. رواه البخاري. Haya ni maneno adhim Ya Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Na hakuna shaka kwamba haya maneno mustanbatun min al-adilla shar'iyya, yamechukuliwa kutoka kwenye dalili za kisheria zikiwemo hizi hadithi na aya ambazo tumezisoma. Anasimulia Abdullah ibn Utba ibn Mas'ud anasema, sami'tu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yaqul, nilimsikia Umar ibn al-Khattab anasema, na hii si hadithi au kama ni hadithi inaitwa hadithun mawquf, yani maneno ambayo yanaishia kwa sahaba, na inaweza ikawa ni marfu'un hukma kwa sababu ni maneno ambayo yanaendana kabisa na wahi na yamechukuliwa kutoka kwenye wahi, na si sawa kwamba Umar kayasema haya binaan ala ra'yihi, bali ameyasema haya binaan ala al-adilla ash-shar'iyya. Yaqul, anasema nimemsikia Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu anasema, inna nasan kanu yu'khadhuna bilwahyi fi ahdi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakika watu walioishi zama za mtume walikuwa wanahukumiwa kwa wahi. Kwa wahi kwa maana gani? Labda yule anayetamka la ilaha illa Allah lakini moyoni mwake pakawa tofauti, inashuka Qur'an kueleza kwamba huyu ni mnafiki. Au mtu anayefanya jambo lake kwa siri, zinaweza zikashuka aya kwamba kuna watu wanafanya 1 2 3 4 5 warekebishwe. Kwa hiyo wakati wahi unaendelea kuteremka, panapotokea makosa basi zinashuka aya, bwana mtume anaelezwa na namna ya kuyaendea yale ambayo waja wameyakosea. Kwa hiyo wakati ule kidogo ilikuwa rahisi kubaini kosa, kubaini undani wa mtu. Na tumeona katika hadithi zilizotangulia kipindi cha masahaba kilikuwa na uzuri huo kwamba wao wakitaka kujua kitu, pakitokea jambo basi mubashara aya zinateremka au mtume alayhi salatu wassalam anawabainishia. Lakini tuliona kwamba pamoja na huo uzuri, lakini pia ilikuwa ni changamoto kwa namna nyingine. Changamoto kivipi? Changamoto kwa sababu ukifanya jambo aya hazikawii kuja kukumbua. Tofauti na hivi sasa, inawezekana ukakosea leo, Allah akikupa umri ukatubia hata mwakani, ijapokuwa si vyema kuichelewesha tauba, lakini unaweza kumkosea Allah subhana, hakuna aya itateremka kusema fulani jana alifanya hiki, fulani anajifanya Muislamu lakini si Muislamu. Kwa hiyo mmoja anawaambia, jamani, nyinyi ambao hamjaishi na mtume shukuruni, maana sisi tulioishi na mtume tulikuwa na wakati mgumu, yani ukifanya kitu tu kesho unakikuta kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ilikuwa ni kipindi ambacho kinahitajia umakini mno, maana ukifanya maskhara utaumbuka. Lakini ala kulli hal kilikuwa ni kipindi cha kheri, na waumini wa zama zile ndio maana wamekuwa ni watu pekee mno kwa mengi, pamoja na haya ambayo tumeashiria. Qala inna alwahya qad inqata, lakini hivi sasa wahi tayari umeshakatika. Wa inma na'khudhukum al'ana bima dhahara lana min a'malikum, tunachofanya hivi sasa tunaamiliana nanyi kwa matendo yenu yaliyodhihiri. Kipindi cha mtume inawezekana unadhihirisha khairi, zinashuka aya zinasema hapana, huyu ni mnafiki, si mtu wa khairi huyu. Kwa hiyo bwana mtume anajua jinsi gani anaamiliana na wewe. Au inawezekana watu wakakuchulia kuwa ni mtu mbaya, lakini madamu bwana mtume anapewa taarifa akasema jamani, hapana, huyu si mtu mbaya. Na picha zote hizi mbili zina mifano. Wako waliokuwa wanaonekana wabaya, kumbe hawakuwa wabaya. Wapo waliokuwa wanaonekana wazuri, kumbe hawakuwa wazuri. Mfano wanafiki ni mfano mzuri, eh? Walikuwa wanapokuwa na Waislamu, inna ma'akum, wanamtetea mtume, wanamsema vizuri mtume, wanapompa mgongo tu wanakuwa ni watu tofauti. Allah akaweka bayana, wapo katika watu wakiwa na wewe wanakuwa hivi, lakini wakikupa mgongo wanabadilika. Kwa hiyo huu ni mfano wa watu ambao walikuwa wanadhihirisha khairi lakini hawakuwa na khairi. Upande wa pili kulikuwa na watu ambao wengine wanawaona kuwa ni mabaya lakini hawakuwa wabaya. Mfano yule sahaba ambaye kidogo alikuwa na mtihani wa kulewa, alikuwa mlevi, na taban kunywa pombe ni katika madhambi makubwa, na ameletwa mara kadhaa kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Bwana Mtume anamtia bakora alhad, mpaka siku moja ameletwa akiwa amelewa.
Mmoja katika masahaba akasema, da, huyu mtu kila akiletwa kwa mtume kalewa, hatari sana. Allah, mlani huyu mja wako, inaonekana ameshindwa kuacha kulewa. Bwana Mtume akasema, la tal'anhu fa innahu yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, usimlani huyu, anapendwa na Allah na mtumewe, naye anampenda Allah na mtumewe. Sasa hizi ni picha mbili tofauti, kwa kuwa bwana mtume kuna maarifa ya ziada anayo kuhusiana na huyu mtu, kwa kuwa yeye ni mpokea wahi, akawapa masahaba ilmu ya ziada. Lakini dhahiri ya huyu bwana kwa masahaba ilikuwa inaonekana tayari ameshakuwa mtu mbaya kwa ule ulevi wake wa rejareja. Haina maana kwamba kulewa hakuna ubaya, kuna ubaya, lakini inawezekana mtu akafanya jambo katika makosa, basi ikawa ni sababu ya kumhukumu maisha yake yote na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, laysa kadhalik. Haya ilikuwa wakati wahi unateremka, ilikuwa inawezekana bwana mtume akatoa picha tofauti. Wa innama na'khudhukum al'ana bima dhahara lana min a'malikum, lakini hivi sasa tunaamiliana nanyi kwa mujibu wa kile kilichodhihiri katika matendo yenu. Faman adhhara lana khairan amannahu, anayetudhihirishia khairi kwamba yeye ni mtu wa khairi, mtu wa ibada, tunamwamini, hatuna zaidi ya hapo. Wa qarrabnahu, na tunamweka karibu nasi. Walaysa lana min sariratihi shay, lakini yale ya siri katika mambo yake hayatuhusu, madamu ni ya siri. Allahu yuhasibuhu fi sarirati, Allah ndiye atakayemfanyia hisabu katika yale aliyoyaficha, kama anakwenda kinyume na kile alichokidhihirisha. Taban, wa hadha huwa almurad wa huwa almatlub, na hiki ndicho kinachotakiwa. Anayekuja kwetu kuwa ni mtu wa kheri, madamu hatujui tofauti na hivyo, tumdhanie kuwa ni mtu wa kheri. Kama anatudanganya fa amruhu ila Allah. Ndio maana Umar ibn al-Khattab, bali mwanawe Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, yudhkaru annahu kana min ahli alkhair, inasimuliwa kuwa Abdullah ibn Umar alikuwa ni katika watu wa khairi, masha Allah. Na mara nyingine watu walikuwa wanamfuata wakimtaka msaada, na wale wanaomtaka msaada wanajionyesha kwake kuwa ni watu wa khairi, yani wacha Mungu, masha Allah. Kwa hiyo Abdullah ibn Umar anapofuatwa na wale watu anawasaidia kwa kuwa anawadhania khairi. Akafuatwa na watu wengine, akaambiwa, ewe Ibn Umar, hawa watu wanaokufatafata hapa wengine sio watu wa kheri kama unavyodhania, wanajifanya tu wakiwa mbele yako wacha Mungu nini, wanapenda kheri, mashallah. Kwa hiyo wanataka wakutapeli hawa kwa jina la dini. Akasema sawa, anayetutapeli kwa jina la dini nasi tunatapelika naye. Kama huyu kadhihirisha kheri, tunamchukulia hivyo hivyo alivyo. Kama ni tofauti, fa amruhu ila Allah. Kwa hiyo ndiyo asli. Qala wa man adhhara lana su'an, na yule ambaye atatudhihirishia ubaya, lam na'manhu, huyu hatutamwamini, walam nusaddiquhu, wala hatutamsadikisha. Wa in qala inna fi sariratihi au inna sariratahu hasana, hata kama atasema kwamba yeye moyo wake safi wala hamna shida, yeye mtu wa kheri bana, haya matendo mnaonaona msimchukulie hivyo. Attaqwa hahuna, ucha Mungu huko moyoni. Kwa hiyo mkiona mimi navuta sigara, fanya mambo ya ajabu ajabu, haya nafanya tu, lakini kiuhalisia kwa kuwa ucha Mungu huko moyoni, basi aminini kwamba mimi ni mcha Mungu. Haya moyoni tunamwachia Mungu. Sisi tunakuhukumu kwa yale unayoyafanya. Kama wewe ni mvuta sigara, utabaki kuwa ni muovu kwetu, eh? Kama uko kinyume na sunna za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika muonekano, tutakuchukulia vile ulivyo na hatuna namna tofauti. Maneno haya ya Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhuma yanatupa msingi mwingine kwamba tutosheke kuamiliana na watu kwa dhahiri zao. Hii inawezekana, inawezekana, inawezekana. Tunaanza kuchimbua siri na yaliyomo moyoni. Hakika anayejua yaliyomo moyoni si mwingine bali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Tutosheke leo na hizi hadithi mbili. Nilitaraji nianze mlango wa 50, lakini inaonekana aya zake tu zinaweza zikahitajia majlisi nzima. Kwa hiyo labda wiki ijayo insha Allah taala au majlisi ijayo tutaanza mlango wa 50, na itakuwa majlisi ya kwanza ni kusherehesha aya ambazo Sheikh amezitaja mwanzo wa mlango huu, kwa kuwa ni aya nyingi kidogo na huenda zikahitajia ufafanuzi. Naktafi leo bihadha alqadr. Sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.